Changamoto kidogo ya
Yeah. Ya kiufundi.
teknolojia hapa kiufundi.
Ya kifundi.
Awali nilikuwa nimekuambia kuhusiana na hatua ambazo ACT Wazalendo wanakusudia kuzichukua kutokana na mgombea wao kuenguliwa katika kinyang'anyiro cha mgombea urais
Mhm. Mm.
Mm.
Bwana Luhaga Mpina. Tukasema tutamtafuta Bwana Madeleka ambaye yeye pia ni mwanasheria lakini pia ni mmoja kati ya wanachama wa chama cha ACT Wazalendo,
Mm. Mhm. Mm. Ndio.
Mm.
kutaka kujua wao wanaona hoja ipi au ground zipi wanaenda nazo mahakamani kwa ajili ya jambo hili la nani, pasipo kujadili mwenendo wa kesi inaendelea mahakamani.
Mhm. Mm. Mhm. Yeah. Mhm.
Tunataka kujua grounds au sababu walizoona bora waende mahakamani, na je, kuna hiyo room kisheria ya
Yeah. Mhm. Ya kuwawezesha.
Mm.
kuwawezesha Luhaga Mpina kuingia tena ulingoni, au
Mm.
Mm.
hapa tulipofika ni mbio za sakafuni ambazo zimeishia ukingoni.
Mm. Mm.
Mm.
Itakuwa ni vizuri akielezea tukaweza kujua.
Hivi mfano akaenda ile mgombea mwenza peke yake
Inawezekana.
akashinda, inakuwa sasa
Kama kwamba kuna room ya yeye kuwa rais.
Mhm.
au anasema kwa mwingine kwa mwenza.
Mm.
Habari ya asubuhi Peter Madeleka.
Salama kabisa ndugu mtangazaji, habari za hapo studio?
Salama, wakili msomi. Asubuhi ya leo tuko hapa, tuko tunapitia magazeti na moja kati ya habari tuliyokutana nayo ni kuhusiana kushindikana kwa mgombea urais, mtiania urais kupitia chama cha ACT Wazalendo kurudisha fomu, kwa sababu kwanza hayupo kwenye ratiba ya kurudisha fomu, lakini pia hatua ya ACT Wazalendo kwenda mahakamani. Tukatamani kufahamu grounds zipi ambazo pengine kama chama mmeshauriana, mmefikiria kwamba hizi zinaweza kusababisha tukafanikiwa hoja yetu ikienda mahakamani na sio tume ya uchaguzi au sio kwenye msajili wa vyama vya siasa.
Nashukuru sana kwa swali zuri. Kwanza ni muhimu watu wakafahamu kwamba uchaguzi wa mwaka huu na chaguzi nyingine zitakazofuata zinasimamiwa na sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ya mwaka 2025 pamoja na kanuni zake, na specifically au kimahususi kanuni za uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ambao ilitolewa katika tangazo la serikali namba 86 la tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2025. Sasa kilichofanywa na msajili wa vyama vya siasa, kwanza tuanzie hapo, ni kinyume na kanuni, kwa sababu msajili ameweka pingamizi kwa mgombea wa chama cha ACT Wazalendo asishiriki au asiwe na sifa ya kupata uteuzi wa tume kwa sababu mchakato wa kumteua ndani ya chama chake haukufuata kanuni za chama hicho, kitu ambacho ni kinyume cha kanuni. Sasa nitakupitisha kwenye kanuni ya 22 kanuni ndogo ya kwanza na kanuni ndogo ya pili ya kanuni za uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Kanuni ya 22 kanuni ndogo ya kwanza imesema pingamizi dhidi ya uteuzi wa mgombea wa kiti cha urais na makamu wa rais linaweza kuwekwa na mgombea mwingine, msajili wa vyama vya siasa au mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa hiyo kumbe mwanasheria msajili wa vyama vya siasa ni miongoni mwa watu wanaoweza kuweka mapingamizi dhidi ya mgombea wa urais au mgombea wa kiti cha makamu wa rais. Kanuni ndogo ya pili inasema hivi: pingamizi litakalowekwa na msajili wa vyama vya siasa litajikita katika masharti ya sheria ya gharama za uchaguzi pekee. Ndio kanuni zinasema hivyo,
Pekee.
pekee, sheria inayohusu gharama za uchaguzi pekee. Kwa hiyo kumbe msimamizi ni msajili wa vyama vya siasa kama alikuwa na shida ya kuweka pingamizi kwa mgombea dhidi mgombea wa chama cha ACT Wazalendo, alipaswa aweke pingamizi linalohusiana na ukiukwaji wa sheria ya gharama za uchaguzi pekee na sio namna alivyoteuliwa huyo mgombea. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini ni lini huyo msajili alitakiwa kuweka hilo pingamizi lake? Kanuni ya 22 kanuni ndogo ya 3b, kanuni ya 22 kanuni ndogo ya 3b inasomeka hivi ya kanuni za uchaguzi: msajili wa vyama vya siasa atawasilisha pingamizi kwa tume ndani ya siku 14 baada ya siku ya uteuzi. Sasa siku ya uteuzi ilikuwa ni jana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo alitakiwa asubirie mpaka mgombea wetu ateuliwe na tume ya uchaguzi, alafu yeye ndio apeleke pingamizi lake kwamba huyu mgombea hana sifa.
Mm.
Sasa na hilo pingamizi litakiwa lijikite kwenye ukiukwaji wa sheria ya gharama za uchaguzi, kwamba mgombea wa ACT Wazalendo hana sifa kwa sababu sheria ya gharama za uchaguzi ameivunja.
Mm.
Lakini utaona msajili wa vyama vya siasa amekiuka hii kanuni, kaenda kuweka pingamizi ambalo halitaji kwenye kanuni.
Mm. Mm.
Yeye ameenda kuingilia mchakato wa uteuzi wa huyo mgombea ndani ya chama chake, kitu ambacho kanuni hazisemi. Kwa hiyo sisi kama chama tulikaa tukashauriana na mwanasheria mkuu wa chama chetu jana akatoa tamko la chama mbele ya waandishi wa habari kwamba namna pekee ya kuweza kupinga huu ukiukwaji wa kanuni uliofanywa na msajili kwa kushirikiana na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni kwenda mahakamani, kwa sababu mahakama ndio chombo pekee cha kutafsiri sheria kwa mujibu wa katiba.
Mm. Mm.
Ibara ya 107A kubwa ibara ndogo ya kwanza ya katiba ya nchi yetu ndio inaipa mamlaka mahakama iweze kutafsiri sheria ikiwemo na hizi kanuni.
Mm.
Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa kwamba yote yaliyofanywa na msajili, yote yaliyofanywa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi jana kumzuia mgombea wetu kurudisha fomu, lakini pia kumkatalia kumteua, inakiuka kanuni. Na tunaamini mahakama itatimiza wajibu wake kwa uhuru na kwa haki ili tuweze kupata haki ya kuwa na mgombea wa kiti cha urais kupitia chama cha ACT Wazalendo.
Unadhani kesi itamalizika kwa wakati ili kuweza kuwahi kampeni ambazo zinaanza rasmi siku ya leo?
Hili swala linasimamiwa na uchaguzi, hili swala la uchaguzi linasimamiwa na sheria za nchi, na mahakama ndio chombo cha mwisho cha utoaji haki.
Mm. Mm.
Mahakama ikiona utaratibu ulikiukwa kuanzia kwenye ofisi ya msajili na ofisi ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, mahakama itaelekeza nini cha kufanya kwa kadri sheria inavyotaka, kwa sababu sheria hii ni msumeno, inakata nyuma na mbele.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama kesi itachukua muda mrefu kuja kumalizika na tukaonekana tulikuwa tuna haki, maanake zoezi zima hili litaonekana ni batili na linapaswa lianze mwanzo ili kutoa fursa kwa mgombea wetu na sisi aweze kushiriki kama ambavyo wagombea wa vyama vingine watavyokuwa wamepewa hiyo fursa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi kuhusu muda wa kampeni. Ikionekana kampeni zilianza kwa hila dhidi ya mgombea mmoja kuinguliwa kinyume na utaratibu, mahakama itabidi itoe haki kwa huyo mgombea, arudishwe kwenye mchakato na mchakato uanze upya ili wagombea wote waweze kufanya kampeni zao kwa muda unaofanana kulingana na sheria inavyosema, lakini vinginevyo uchaguzi wote utakuwa ni batili. Kwa hiyo matumaini yetu yote tumeyaacha mikononi mwa mahakama, na tunaamini kwa sababu mahakama ni ya Tanzania kwa ajili ya Watanzania na uchaguzi ni kwa ajili ya Watanzania, basi haki itatendeka ili Watanzania waweze kutimiza haki yao kwenye uchaguzi huu unaokuja.
Asante sana wakili msomi Peter Madeleka kwa ufafanuzi uliotoa na hatua ambayo kama chama mmekichukua, tunawatakia kila la heri.
Asante sana, na mimi niwatakie majukumu mema hapo studio.
Haya, tumemsikia wakili msomi Peter Madeleka akizungumza.
Peter Madeleka.
Ya huo ni upande wa kwanza ambao tumeusikia.
Mm.
Tutapata pia fursa baadaye kidogo ya kuzungumza na msajili wa vyama vya siasa,
Sawa. Ili mambo
naibu msajili, tuweze kusikia na upande huo mwingine ukoje. Ya.
Sawa sawa.